Mwezi wa Ramadhani unatuacha. Je, mimi na wewe kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jinsi unavyoondoka na kwenda mbio, tumejifunza nini? Mimi na wewe tunatakiwa kufahamu ya kwamba huu ni sawasawa na mfano wa umri wa kila mwanadamu. Jinsi mwezi ulivyokuwa tukiutarajia kwa hamu, kwa ghamu, kwa kila aina ya pupa tuweze kuupata na kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ndio mwezi unatuacha. Aliyefaulu kafaulu na aliyefeli amefeli. Lazima tujifunze ya kwamba mimi na wewe kifo chetu kipo karibu zaidi kuliko uhai. Kwa sababu gani? Hatuna uhakika wa kuishi wiki moja baadaye, mwezi baadaye, lakini kila mmoja ana uhakika wa kufa kwa kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja kilevi cha mauti. Mauti ni mazito. Mauti yanamsababishia mtu kubabaika na kupata mfadhaiko na kuchanganyikiwa. Tumwangalie mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati malakul maut amekuja kuichukua roho yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam madha kana yaqul, kitu gani alikuwa akisema? Innal mauta la sakarat, innal mauta la sakarat, hakika ya kifo kina kilevi, hakika ya kifo kina uchungu. Huyo ni mtukufu wa daraja. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja lau zikitokea. Lakini leo anaondoka duniani akisema mauti yana uchungu na kilevi. Fama balu ana wa ant, itakuwaje mimi na wewe wakati ule ndo malakul mauti amekuja, ametukalia mbele yetu, amekuja na vifaa vyake, anahitaji kutoa roho zetu. Kila mmoja anatakiwa aombe mwisho mwema insha